Anatoka Afrika ya Kusini. Afrika Kusini, maana nisahau, ni Afrika Kusini. Nilikuwa nasikia CV yake ameongoza Orlando Pirates, Platinums, lakini alikuwa ni kiongozi wa juu kwenye maandalizi ya World Cup 2010 iliyofanyika pale Afrika Kusini. Unaona kabisa kwamba CV yake imeshiba.
Kabisa, na bila kusahau aliwahi kuwa project manager katika ligi kuu ya South Africa PSL. Kwa hiyo mtu ambaye kimsingi atawasaidia Simba kama wakiwa na muunganiko mzuri wa kiuongozi, kuwa na ubunifu mzuri katika baadhi ya mambo. Kipindi ambacho World Cup inaandaliwa Afrika Kusini, yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakibuni baadhi ya policy zikiwemo namna ambavyo vile viwanja vitatumika viendane na hadhi ama ile ladha nzima ya kombe la dunia, kitu ambacho kwa upande wa Senzo ilimwongezea CV. Lakini kuwa project manager wa PSL, kwamba kuna baadhi ya projects za ligi katikati ya ligi, katika baadhi ya mipango mkakati ya kuweza kuboresha ligi kuu ya South Africa yote alikuwa akiisimamia. Wakati huo huo pia alikuwa akiwa na wachezaji karibu wale ambao wengi walikuwa hawana mikataba, yani akiwasimamia kwa baadhi, yani kwa ukaribu mkubwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiachwa katika hivi vilabu vikubwa na namna ya kuweza kuwaunganisha sasa na baadhi ya vilabu vingine inakuwa alikuwa yeye akitumika kama linki fulani ama daraja ya kuwafikia. Kwa hiyo all in all ni CEO ambaye Simba inabidi wamtumie vizuri, kwa sababu inaonyesha ukubwa na ukomavu wao. Wametolewa katika hatua ya awali katika CAF Champions League, lakini bado hawajarudi nyuma kama klabu nyingine ama matarajio ya watu wengi labda walijua wataweza kurudi nyuma na kutofanya ile transformation. Leo ni CEO kama inavyoanza, nafikiri baada ya 2 weeks ama one week watawatambulisha baadhi ya walioshinda ama waliochaguliwa katika sehemu mbalimbali za uongozi, zile nafasi 10 zilizobaki. Lakini kwa CEO nafikiri ndio kila kitu. Role yake kubwa ni kuwa ama kuimanage team, kuitoa sehemu moja na kuitransform kwenda sehemu nyingine. Kuna baadhi ya mategemeo ambayo tunaweza tukayategemea, mfano hasa kimataifa. Unajua Mazingisa kufanya kazi kwa kipindi kirefu Platinum pamoja na Orlando Pirates kumemwongezea experience kubwa ya kuweza kuijua na kufanya vizuri Afrika, kwa sababu aliwahi pia kuwa included katika kamati zile za vijana kwa upande wa UNAF, na wakimshirikisha kwa ukaribu mkubwa katika zile sehemu za Afrika Magharibi na Afrika ya Kaskazini kwa ajili ya kudevelop vijana. Kwa hiyo ni CEO ambaye ana sifa kubwa, ana sifa ambayo kwa lenki ya Simba na inapoelekea inahitaji watu wa aina hayo, lakini hawahitaji tena watu labda wako tofauti na hivyo. Na Simba wameamua na uzuri, hata CEO aliyepita amefanya kazi kubwa sana ndani, lakini vile vile hata nje, na ameandika historia kubwa kwa upande wake kuiongoza Simba kuweza kufika katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Ubora wake mkubwa katika kufanya usajili ambao ulijulikana, mfano Clatous Chota Chama ambaye alikuwa ndio mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa msimu uliopita na akiwa na mwanzo mzuri pia hata kwa msimu huu. So far kazi kubwa ya sasa hivi ya Senzo ni kuweza kuwaunganisha sasa na kuwarudisha baadhi ya wanasimba ambao labda walikuwa hawapo katika ile mstari sahihi na katika ile njia ya transformation, sababu huwezi kutransform kitu mpaka kuna baadhi ya vitu, makubaliano na vitu vingi viweze kukaa sawa. Ndio jambo ambalo Senzo amelifocus. Lakini jambo la mwisho kwake, atawasaidia sana katika sehemu ya usajili, kwa sababu amekuwa na kuwa na ukaribu na PSL, ina maana una ukaribu na timu 16 za ligi kuu, una ukaribu na timu zaidi ya 10 kwa upande wa ligi daraja la kwanza South Africa, lakini una ukaribu na timu za karibu kusini mwa jangwa la Sahara. Kuwa kujumuika katika zile project mbalimbali za zile Afrika Kaskazini, kuna kuweka ukaribu na baadhi ya viongozi wakiwemo, alishawahi kufanya meeting na baadhi ya vilabu vikubwa Al Ahly na Zamalek.
Ndio.
Kwa hiyo vinaweza vikampa ukaribu wa kushare baadhi ya knowledge, technology, vitu vingi ambavyo vinaweza vikaja vikaisaidia Simba katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So far swali zito ni namna ya muunganiko kati yake yeye, Mohamed Dewji, Swedi Nkwabi Pamoja na bodi nzima ya Simba kwa sababu yani kama wanataka kutransform kitu kiende kisasa, lazima kila mtu apewe majukumu yake na ijulikane kwamba huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, huyu ni mwenyekiti wa wanachama na huyu ni CEO.
Ndio.
Nilipata taarifa kipindi fulani kocha wa Simba alikuwa tayari ashaota mapembe kwa sababu alikuwa akienda kwa Mo moja kwa moja sometimes, kitu ambacho ni kibaya na unaruka gap fulani hivi kuacha labda mwenyekiti.
Kama kwenda kunywa kahawa tu.
Not kunywa kahawa, sometimes hadi kufanya decision mbalimbali zikiwemo kumwacha Zana Coulibaly. Kocha alikuwa anamtaka abaki na akaenda kuongea na Mo kwamba mimi namtaka ibaki, lakini mwisho wa siku bodi ya kurugenzi ikakataa. Kwa hiyo ni namna ya kuenda kisasa. Sometimes unajua makocha wakiruka stage, yani unatoka kwa kocha unaenda kwa yani decision maker mkubwa wa juu kabisa, wakati hapa katikati kuna watu ambao ilibidi ufanye nao kazi, wakiwemo ndo kocha mara nyingi sana anafanya kazi na CEO na baadhi ya wakurugenzi wa sehemu mbalimbali kuliko kwenda kufika kwa bosi. Nafikiri ni mambo ambayo Simba anapaswa kuangalia. Ni jambo ambalo limeweza pia kuleta rabsha hapa na pale, akitaka sometimes akitaka kambi ivunjwe, wachezaji watokee nyumbani, na wakati wa huo Simba bado bodi ya wakurugenzi anasema wachezaji hawezi kutokea nyumbani, na baadhi ya mambo ambayo Simba lazima waweke sawa, mwisho wa siku waweze kutransform timu yao na kuirudisha na kuwa kama ni miongoni mwa timu ambazo zitafanya vizuri kwa msimu ujao kwa upande wa Afrika. Lakini kwa upande wa ndani bado kazi ya magoli itaendelea kufanyika. Yani so far Mazingisa sio CEO wa ligi ya ndani, kwa sababu anahitaji kusoma zaidi kuliko kuja kufanya kitu, kwa sababu ligi ya ndani ina vitu vyake, sababu sisi tuna unique yetu kama ligi ya ndani, na hawezi kuitambua Lipuli wana njia gani labda za kutafuta matokeo, ama hawezi kuwatambua Polisi Tanzania njia gani ambayo labda wanaweza wakawasumbua Simba. Ndio unaweza ukasikia mwisho wa siku mechi za Simba na Yanga CEO atawekwa pembeni kidogo, watu wataingia front kwa ajili ya kupambana. So far nafikiri anahitajika kupewa ushirikiano. CV yake ni kubwa na imeonyesha Simba seriousness yao hasa katika upande wa kutransform club kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Athumani, kuna watu wanaweza kujiuliza nini umuhimu wa CEO? Maana kwa Mtanzania tu wa kawaida, ndugu zangu wale kule wa Magomeni kule Tandale huku njoo mpaka Buguruni kwa Mnyamani, wale ambao tunakula nao miogo ya kukaanga, ukiwaambia Simba amemtambulisha CEO anakuambia achana bana na hizo habari. Ngapi ngapi huko? Nini umuhimu wa CEO katika club?
Umuhimu wake ni mkubwa kwa sababu unajua kama ulivyozungumza kuna watu ambao wao wanaangalia tu matokeo, lakini hayo matokeo hayawezi kupatikana kama hakuna mipango na hakuna mazingira mazuri ya kutengeneza hayo matokeo. Leo hii unategemea kuona labda timu inakwenda kwenye usajili na usajili wachezaji ambao ni wa daraja la juu, wachezaji ambao watafanikiwa kwenda kupambana labda kwenye tournament, labda kwenye ligi kuu, labda pia kwenye mashindano ya CAF, iwe ligi ya mabingwa, iwe kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna foundation ambayo inatakiwa ijengwe kabla ya msimu kuanza kwa ajili ya kuwa na kikosi ambacho kitakwenda kupambana huko kwenye hizo tournaments na kupata hayo matokeo. Na hicho kikosi kinatengenezwa na viongozi ambao wanakuwa kwenye timu kwa maana ya secretariat au kwa namna nyingine ya mfumo ambao unaweza ukawepo, ndio hii ambayo inaweza ikawa inaongozwa na CEO. CEO ndo kiongozi mkubwa wa shughuli zote za kiutendaji za club kwa mfumo wa club ambayo inakuwa inaendeshwa kwa namna ambavyo labda kwa Simba inaendeshwa. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Yanga wao kwa namna ambavyo kwa katiba yao ilivyo, mkuu wa ile secretariat kwa maana mkuu wa shughuli zote za kiutendaji za klabu ya Yanga anakuwa ni katibu mkuu kwa upande wao, kwa namna ambavyo anakuwa na mfumo wao wa kiutendaji. Lakini kwa Simba kiongozi mkuu wa shughuli zote za kiutendaji za klabu anakuwa ni CEO. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shughuli zote ambazo shabiki ama mwanachama wa Simba anao zinafanyika ndani ya klabu ya Simba zinakuwa headed ama zinaongozwa na huyu CEO. Kwa hiyo kuwa na mipango labda tunakwendaje kwenye miaka 5 inayokuja, kwa maana ya zile long term plans, kujipanga ndani ya mipango ya muda mrefu. Hiyo ni kazi ya CEO ambaye anatakiwa kukaa na watu wake, kwa maana ya viongozi wake wa chini wale ambao ni waajiriwa, lakini pia kwa kushauriana na ile kamati ya utendaji kwa maana ya Simba wale wajumbe wa bodi, na kupanga mipango labda muda mrefu tunakwendaje, ambayo nafikiri inaweza ikawa na faida kubwa sana kwa club.
Ndio.
Lakini kuja kupanga mipango ya muda mfupi ambayo yenyewe inakuwa inagawanywa kwenye idara tofauti tofauti.
Labda kwa idara ya fedha tunatakiwa kujihakikisha kwamba ndani ya mwaka mmoja tunakwenda kuwa na tumeingiza kiasi kadhaa. Kuna forum moja kwenye mitandao ya kijamii niliwahi kuona namna ambavyo Crescentius Magori, huyu CEO ambaye anamaliza muda wake, alikuwa anasema miongoni mwa faida ambazo zitapatikana kama wanachama na mashabiki wa Simba watatokea kwa wingi katika ile mechi yao ya Simba Day. Alikuwa anasema kwamba wao wana target ambazo wako nazo, baada ya siku kuwa imekamilika wao wameingiza kiasi fulani kutokana na mashabiki ambao watakuwa wameingia uwanjani. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa idara ya fedha, kwa maana ya department hiyo waingize fedha kiasi gani kwa mipango ya muda mfupi, lakini kuna idara ya ufundi ambayo ni kwenye benchi la ufundi na vitu kama hivyo ndani ya muda mfupi, kwa maana ya labda kwenye ligi, lakini pia kwenye ligi mabingwa wanatakiwa kuachieve nini. Mkuu wa hizo shughuli zote ambazo wanatakiwa kuhakikisha kwamba zinakwenda katika mlengo sawa kwa ajili ya kuatenda hayo malengo ambayo amejiwekea ndio huyu CEO. Lakini pia kuna haya mambo ya kuja kuangalia kwa muda mfupi, pia unaweza kuangalia usajili. Kuna masuala haya ya nimeona Simba wameanzisha swala la kuweka pamoja wanachama na vitu kama hivyo ambavyo nafikiri kwa tetesi zinazoendelea Hashim Mbaga ndo ambaye atakwenda kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni initiatives za Crescentius Magori ambaye anakuonesha kwamba kuna mipango ambayo alikuwa nayo kuhakikisha kwamba klabu inafaa vizuri ndani ya muda huu uliopo, lakini pia kwa mipango ya muda mrefu. Tumeona Simba imefanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, na moja kati ya watu ambao walikuwa wanasimamia kila mchakato uliokuwa unafanyika kwamba timu ifanye vizuri, mkuu wa shughuli zote alikuwa ni Crescentius Magori. Anapata support kutoka kwa bodi ya kurugenzi, anapata support kutoka kwa mwenyekiti kwa maana kutoka upande wa udhamini ambaye ni Mohamed Dewji, lakini pia kutoka kwa mwenyekiti wa wanachama ambaye ni Swedi Nkwabi. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye anasimamia shughuli zote za club. Kama club inapoteza uelekeo, huyu ndo mtu wa kwanza ambaye anakuja kuulizwa ni kwa namna gani ambavyo labda hayo mambo yanakwenda. Kuna club zingine ambazo labda tuseme wao wako kwenye private ownership ya moja kwa moja. Huyu ndo mtu ambaye anahusika kwa kila kitu, kwa sababu kuna tajiri ambaye yeye anaweza akawa hajui chochote. Labda tuzungumze mfano wa Man United. Leo hii wanalaumiwa akina Edward Woodward kwamba timu inaonekana haiendi vizuri kwa sababu hawajaajiri mtu ambaye anaweza akasimamia shughuli zote ambazo zinatakiwa kuendeshwa, isipokuwa tu unakuja wakati ambao kocha anakuwa na kauli ya moja kwa moja kwenye masuala ya usajili na watu wengine ambao wanakuwa wanahusika. Lakini tunaangalia pia namna ambavyo club kama Arsenal, Stan Kroenke anafanya kazi kubwa kwa ajili hawa kina Sanllehi, kina Venkatesham, watu ambao wanakuja kusimamia masuala haya ya kiutendaji, kwani kwa namna gani ambavyo wanakwenda. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anazingatia kuona timu inapata matokeo mazuri, obvious nafikiri anatakiwa kuona ni kwa namna gani ambavyo club inahitaji kuwa na CEO ambaye ana uwezo mzuri, atakuja kusimamia mipango yote ambayo atakuja kuwa nayo ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu ambayo itakuja kupata matokeo mazuri. Na ukiangalia kwa Senzo Mazingisa, ukipitia ule wasifu wake ama CV yake, inakuonyesha kwamba anaweza akaja kuwa mtu ambaye kwa mipango anaonekana kuwa yuko vizuri kwa namna ambavyo wasifu wake unaeleza. Labda changamoto ambayo anaweza akaja kukutana nao ni mazingira, kwa sababu unaweza ukaja na uwezo lakini namna ya kubadilisha ama kufanya huo uwezo kuendana na mazingira ikawa ni kitu ambacho kinahitaji muda pia. Lakini kwa wasifu wake anaonekana amefanya kazi Orlando Pirates katika nafasi ya juu sana akiwa CEO pia, lakini pia amefanya kazi na Platinums akiwa general manager wa club, kwa maana alikuwa ndo mtu ambaye anaongoza mipango yote ambayo inakuja kupelekea either kufaulu ama kufeli kwa club. Lakini michuano mikubwa ambayo tunazungumza kwamba kwa upande wa Afrika ilifanikiwa, FIFA World Cup 2010 Afrika ya Kusini, yeye alikuwa ni deputy director of the tournament, kwamba mtu wa pili ambaye alikuwa na nguvu kubwa ama alikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba shughuli za kiutendaji zinakwenda za michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 alikuwa ni Senzo Mazingisa. Lakini ukiachana hilo, pia amekuwa akifanya workshops na kutoa semina mbalimbali kwenye nchi kadhaa kuhusiana na mpira wa Afrika.
Kuna swala ambalo watu wanajiuliza Athumani, labda mpira wa Bongo ama hapa Tanzania umekuwa tofauti sana. Mafanikio yake mengi yanaonekana au makubwa ameyapata kwenye nchi moja tu ambayo ni Afrika ya Kusini. Sasa hapa haiwezi kuwa changamoto kwake?
Ni changamoto kwa sababu unajua, na mimi pia natafakari kwamba Senzo Mazingisa sitarajii kuona anakuja kutuambia kwamba Simba itashinda ubingwa labda miaka 5 back to back, wakati mwaka jana Haji Manara alisema wao wana uwezo wa kushinda miaka 10 back to back. Kwa hiyo hata kabla ya Senzo Mazingisa, Simba walikuwa wanajiona kabisa wana uwezo wa kwenda kushinda ubingwa wa Tanzania miaka 10 back to back. Kwa hiyo tunataraji kuona akija na mikakati mipya ambayo itaifanya Simba kwenda kuwa klabu kubwa na kuja kufanya makubwa barani Afrika kama ambavyo tumeona sehemu alikopita kama Orlando Pirates ni klabu ambayo ukitaja barani Afrika, though hawana mafanikio kwa mabingwa kwa hii miaka ya karibuni, lakini wana uwezo wa kushindana moja kwa moja. Na ukizungumza kwa Tanzania kwa maana ya Simba, hauwezi ukairank kwenye daraja la Orlando Pirates, wamekwenda mbali. Na kile ambacho Musa mimi naweza nikawa naamini anaweza kufanya hivyo kama atapata ushirikiano. Nilikuwa nazungumza hiyo workshop moja ambayo nilikuwa najaribu kuipitia, alifanya mwaka 2015 nchini Botswana. Alikuwa anazungumzia namna ambavyo clubs zinaweza kuwa self sustainable. Klabu ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikajiendesha yenyewe, ni vitu gani ambavyo klabu inatakiwa kufanya ili iweze kujiendesha. Mwaka 2015 alifanya hiyo workshop kutoa elimu kwa viongozi wa klabu nchini Botswana na kujaribu kusaidia namna ambavyo mpira wa Afrika ngazi za vilabu unaweza ukawa developed. Kwa hiyo nafikiri kwa hii knowledge ambayo yuko nayo, ambayo mara kadhaa huwa anakwenda kuitoa kwenye hizo nchi tofauti tofauti, kama anakuja kuinvest Simba na anapata ushirikiano, nafikiri anaweza akawa na kitu ambacho anaweza akafanya ambacho mimi pamoja na wengine ambao anaweza akaamua kuamini pamoja na mimi ni kwenda kuifanya Simba kuwa klabu kubwa barani Afrika na kufika kwenye ngazi za juu kwenye ligi ya mabingwa.